Kwangu mimi baada ya kuona kikosi ambacho Fadlu Davids alianza nacho, nilihisi kwamba atahitaji kumiliki mpira muda mwingi sana, na ndivyo ambavyo imekuwa kutokana na aina ya wachezaji kama kina Ali Awesu, kina Debora Fernandez, kina Fabrice Ngoma, hao wote unawataja ni viungo ambao wana sifa ya kukaa na mpira namna ambavyo utawahitaji. Unaona hakukuwa na kiungo yote ambaye ana asili ya kiukabaji, amekuja kuingia kipindi cha pili Mzamiru Yassin Said Selemi. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao kwa namna yoyote Simba angeweza kuibuka na ushindi kutokana na aina ya kikosi ambacho alianza nacho, lakini pia hata uhitaji anapoingia shabiki wa Simba kwenye mechi, matarajio ni kupata ushindi tofauti na shabiki wa KMC. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini pongezi kubwa zimwendee kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa ni moja kati ya makocha ambao wanaonyesha kwamba wao ni professional kwenye kufundisha. Amekuwa akiamini wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi na wanavyoingia tunaona namna ambavyo wanakuwa na matokeo chanya kwenye kusapoti kile ambacho yeye anakihitaji. Wameanza kina Valentino Nouma, ameanza kina Awesu Ali Awesu kwenye mechi ya leo, ikiwa ana kawaida ya kuwa anaanza, akaingia pia Barua kipindi cha pili akashinda. Kwa hiyo unaona kocha Fadlu Davids anajaribu kuitengeneza timu yake kulingana na namna ambavyo anahitaji iwe na anakabiliana na mpinzani kulingana na mpinzani anapokuja. Kwenye mechi ya leo kutegemea kama ataanza na viungo wengi kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu si kila kocha anaweza kuwa na hiyo kalia ya kuanza na viungo wengi, kwa sababu ujue ukiwa na viungo wengi utakuwa muda mwingi unacheza kwenye eneo la timu pinzani, lakini wakati unapokwenda kushambuliwa wewe ndio kitu pekee ambacho makocha wengi huwa wanakiogopa. Lakini yeye amekuwa ni moja kati ya makocha ambao wanamwamini mchezaji na kumpa nafasi, anaenda kufanya kile anachokihitaji. Valentino Nouma, umemwona namna ambavyo alikuwa na kiwango kizuri kwenye mechi ya leo. Hayupo kama Chadrack Boka. Yaani kumfananisha Chadrack Boka na Valentino Nouma ni makosa, kwa sababu unamtaja Valentino Nouma ambaye yeye anajua wakati gani anapaswa kupanda, wakati gani anapaswa kushuka. Lakini unaona namna ambavyo anafanya safari zake kuelekea kwenye zoni ya mpinzani, anakuwa na taswira tofauti, anafanya maamuzi sahihi, lakini anapokuwa anashambuliwa pia anakuwa anarudi kwa wakati. Headmaster, nilisema ukianza na Jean Charles huwa anza na Headmaster. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanakosekana kwenye ligi yetu kwa kipindi kirefu, hususan kwa upande wa Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao nadhani angeitwa disconnect ingekuwa tamu sana, kutokana na namna ambavyo amekuwa na huo uthubutu wa kuweza kuiunganisha safu ya ushambuliaji ya Simba kuelekea zoni ya mpinzani, lakini amekuwa akivuruga safu nyingi sana za timu pinzani pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani pongezi zinapomwendea Fadlu Davids, namaanisha hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya makocha ambao kwenye kila mechi anaingia tofauti na anapata matokeo chanya. Shomari Kapombe msimu uliopita alikuwa anatajwa kama mchezaji mzee, ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya kuachana naye kuleta mchezaji mwingine, lakini unapomtaja hivi sasa namba 2 bora kwenye ligi yetu, umwache Shomari Kapombe, ameweza kuhusika kwenye kusaidia timu kupata matokeo kwenye mechi ya leo, kwenye ile penalty ambayo ameangusha. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya kitu ambacho kwa kocha wa Fadlu Davids anachokitengeneza, inawezekana Simba msimu ujao ikiwa timu hatari zaidi kuliko hivi sasa ambavyo tunaiona, sababu naamini dirisha dogo akaingia Mpanzu, kuna taarifa Faisal Salum, Fei Toto, Pacome zilizochukua za ndani kabisa. Itakuja kuwa ni timu ambayo ni hatari kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo na watakaokuja. Kwa hiyo tumpe muda Fadlu Davids, namna ambavyo ameendelea kuseto timu yake siku baada ya siku. Steven Desse Mukwala ambaye alikuwa anazungumzwa kwamba si mmoja kati ya mastriker ambao walipaswa kucheza Simba kutokana na sifa alizonazo, lakini hivi sasa anaitwa kwenye timu ya taifa si kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo anacheza. Kuna wachezaji wanalala kwenye mechi, yani mechi inaendelea analala. Sasa mtanisaidia hapo, unapata wapi ujasiri wa kulala kwenye mechi na mechi inaendelea? Alafu kwa taarifa nilizonazo, baada ya kustuka anauliza tunaongoza ngapi? Kocha alitaka kumpiga kibao pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa kocha wa Simba hadi hivi sasa ameweka Simba sehemu salama na mashabiki wa Simba wako sehemu salama kutokana na ile pressure ambayo ilikuwepo msimu uliopita.
Bwana Desse Mukwala, Steven Desse Mukwala alifunga kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, lakini pia leo katoa assist. Ni kama anawafunga watu midomo kwa sasa.
Sio tu kuwafunga midomo, lakini anawapa somo pia mastriker wengine, kwa sababu unavyokuwa unatiwa shaka ndani yako Kwamba upasi kuanza ama unavyoanza unacheza nini, lakini kuwa na mwendelezo wa iko kitu ambacho wewe unaamini unaweza kukifanya kwenye timu ambayo unaitumikia ni kitu kizuri.
Sogeze mic kidogo.
Kuna mchezaji hadi leo sidhani kama amecheza mechi tatu kuendelea. Jean Baleke amecheza mechi ngapi sikumbuki, lakini wakati msimu uliopita alikuwa anazungumzwa kama wachezaji ambao Simba ilikuwa inaona kwamba ni wachezaji muhimu kwenye kikosi, na hata baada ya kuondoka watu wengi walionyesha kwamba wamekasirishwa na kitendo cha Jean Baleke kuondoka. Lakini kwa msimu huu Simba ukiangalia mastraika ambayo imewaleta, una shaka na anayeanza. Nimemsahau Valentino Mashaka, ana goli zake mbili kwenye ligi, lakini kuna striker ambaye hadi hivi sasa sijui ana goli ngapi kwenye ligi na anacheza timu kubwa. Valentino Mashaka hadi hivi sasa akijiuliza namna ambavyo anaweza kupenya kwenye ngome ama imani ya Fadlu Davids kuhakikisha anaanza, anajiuliza mara mbili mbili, lakini anakosa majibu kutokana na nafasi hao ambao wanapewa na kile ambacho anakiofa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa kwa wachezaji wengi sana wa Simba ambao wamesajiliwa dirisha kubwa wameonyesha imani ya kwamba kwa nini Simba ilipaswa kutusajili. Wameonyesha kwamba tulikuwa tunahitajika kwenye hii timu na tunafanya hiki ambacho tunaweza kukifanya kutokana kwamba tumekuja kufanya kazi kwenye klabu ya Simba.
Bana, MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua mpaka sasa mechi 10 kahusika kwenye magoli 9, kwa maana ya kwamba kafunga goli 5, assist 4.
Yes.
Atafika mbali.
Atafika mbali vibaya mno. Atafika mbali kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Najua shida si kuanza, shida utamaliza ulichokianzisha, ndio kitu pekee ambacho
Hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kuburudika hapa nje ya dimba la KMC mara baada ya mchezo kumalizika. Na mchezo umemalizika wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi, lakini hiyo ni kawaida kwa wekundu wa Msimbazi Simba ya mara kila unapomalizika mchezo basi kuendelea na zile burudani za hapa na pale, na kama ambavyo unavyoona hao ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna mzee pale akiwa anatoka amekula suti yake lakini.